Si jambo Bwana Okello, nashukuru sana kwa kunipa nafasi na kunialika katika kipindi cha Mawimbi ya Lugha ili niweze kuwafungua macho walimu, wazazi ambao wana wanafunzi katika shule za msingi hasa kuanzia gredi ya 4 hadi gredi ya 8 kuhusiana na mfumo ambao tumeuandaa kwa ajili ya kuboresha matokeo ya wanafunzi.
Naam. Mhm. Naam. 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 Mhm. Awali yote nakupa kongole kwa uvumbuzi bwana.
Nashukuru, asante.
Mimi sijavumbua programu yote, naona umevumbua programu bwana.
Na macho na ni ukiangalia hapa ni Quizpops, Quizpops exams app ambayo inamsaidia mwanafunzi labda kufanya ule utafiti wa kipekee na kudurusu kwa kiwango chake hivi kwamba kando na kuelekezwa kule darasani atapata nafasi ya kipekee ya kusoma ili kuboresha matokeo.
Waeleze inaitwaje bwana? Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kongole na hongera bwana.
Nashukuru, asante.
Mlishirikiana na nani kuvumbua programu hii?
Ni ushirikiano wa Kiko na Digali kwa walimu wa shule za msingi hasa shule ya Lakewood.
Mhm. Naam.
Kuna walimu Freda Ngara, Dominic Maina pia amechangia katika maelezo ya parental guide pale ambapo iliteuliwa katika vitabu ambavyo vitaanza kutahiniwa mwakani kwa wanafunzi wa kidato cha tatu.
Mhm. Na niliona hadithi yake iliteuliwa. Mhm. Naam. Mhm.
Ni kwamba walimu tu wameshirikiana na baada ya kuafikia mfumo huo, nikidhani itakuwa nafasi bora zaidi ya kuboresha matokeo kwa wanafunzi kwa sababu naam, mwanza kipindi hiki pale ambapo si vizuri kualika walimu kuja chumbani kumwelekeza mtoto, nikidhani mfumo huu utawasaidia wazazi na wanafunzi kuelekezana kwa njia nzuri zaidi, kwa sababu pale kwa mfano katika somo la Kiswahili tuna maswali ya kihasho kuanzia swali la kwanza hadi la 15, kisha kuna maswali kuanzia swali la 16 hadi 30, kisha kuna yale maswali ya ufahamu.
Mhm. Hususan wakati huu wa corona. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kile ambacho tumeangazia pale kwa mfano katika maswali ya ufahamu
Mhm. Naam.
tulisoma ufahamu zile kisha tukateua majibu, na katika maelezo pale ambapo tumesema ni rationale katika lugha ya Kiingereza, tumemweleza mwanafunzi kwamba jibu la ufahamu, labda jibu katika swali hili natoka sehemu fulani, labda aya ya pili sentensi ya 4, hivi kwamba inampa mwanafunzi nafasi ya kupata ile maelezo ya moja kwa moja, na nikidhani itampa ule ujuzi wa moja kwa moja iwapo atakuwa katika mtihani wake wa kitaifa au mtihani pale darasani, anapata ule ujuzi wa kuteua majibu moja kwa moja bila kutatizika.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Naomba sasa kutafasiri hii mada hii, elimu na teknolojia ina uhusiano gani? Naomba tuwape fasiri alafu tuanze.
Asante sana Bwana Okello.
Naam.
Ningependa kumpa kongole Bwana Francis
Nashukuru, asante.
Mhm.
kwa Pop, kazi nzuri pia.
Naam. Naam.
Mimi pia na wenzangu akina Steve Maina tumeweza kuja na mfumo ambao tunafundisha tukitumia dijitali, na hapa ningependa kuomba watu ambao wamo katika mitandao hii yangu ni tofauti kidogo kwa sababu ninatumia YouTube kufundisha lugha kwa wanafunzi ambao wamo katika kidato cha nafikiri grade ya kwanza hadi grade ya 4.
Mhm. Naam. Naam. Nanyi pia umevumbua programu kama hii ama ndio mnapania? Naam. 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 Mhm.
Ukienda hapo YouTube utafute Swahili Stadia, tumo hapo tunafundisha lugha kwa wanafunzi ambao ni grade ya kwanza hadi grade ya 4.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Tunaweka matini kuanzia chekechea pale kwa msingi.
Kwa hivyo tunakwenda na wakati.
Tumejaribu.
Naam, naam.
Ningependa kumshukuru sana Bwana Steven Maina.
Naam.
Tumeweza kushirikiana naye kabisa katika dhana hiyo.
Mhm. Naam.
Nirudi katika kuanisha dhana ya elimu na teknolojia.
Mhm.
Kama unavyojua kwamba katika karne hii teknolojia ndiyo mambo mengi sana katika ufundishaji.
Naam.
Kwa mfano tukiangazia grade ya kwanza hadi grade ya 4, matini zinaweza kuwekwa katika mfumo ule ili wanafunzi katika nyumbani waweze kupata kwa urahisi.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Tukiangazia pia katika mfumo mpya wa CBC ni swala ambalo tukiangazia zile uwezo ambazo wanafunzi wamepewa, ile mambo na tukizungumzia mambo na digital literacy, ile mambo na dijitali ni swala ambalo nafikiria litaweza kusaidia katika uenezi wa ufahamu ama uzoefu kwa wanafunzi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwamba hakuna kukwepa, hakuna hiari katika matumizi ya teknolojia kwenye CBC.
Hakuna kukwepa kwa sababu ukiangalia karne hii kila kitu ni dijitali.
Naam.
Hivyo wanafunzi wataweza kupata matini nyingi zaidi katika mifumo ile.
Mhm. Naam. Naam.
Na hapa basi ningeweza kuwashauri walimu watafute njia nzuri ambazo wataweza kuelekeza wanafunzi waweze kupata matini yale.
Mhm.
Kwa mfano ukiangalia wanafunzi wanasoma moja kwa moja wakitumia app, kwa mfano Mwalimu app, sijui kama umeweza kuiona.
Naam. Naam, naifahamu.
Kuna matini nyingi sana ambazo zimewekwa za kuanzia grade ya kwanza hadi grade ya 8. Na mimi nafikiria matini hayo yana umuhimu zaidi kwa wanafunzi wa grade ya kwanza hadi ya 8.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Bwana Onyinko wanasema kichango kuchangizana.
Bila shaka nikidhani katika karne ya 21 pale ambapo Kuna maendeleo ya teknolojia na teknohama.
Mhm. Naam.
Pana haja ya kuangazia swala zima la kuboresha mtandao. Na je, mtandao huu ni salama kwa mtoto wa gredi ya 4 hadi ya 8 labda au shule ya upili?
Naam. Naam.
Manake tunapoangalia mtandao kwa kijumla, mtandao ni wazi kwamba mtu mzima anaweza akatumia, mtoto mdogo anaweza akatumia, na labda kuna yale mambo ambayo huenda yasimfae huyu mtoto mdogo.
Naam.
Kwa mfano katika ufumbuzi ambao tumeweza kuwafikia ni kwamba tumerahisisha matini yale na kutumia lugha nyepesi zaidi kwa yule mtoto wa shule za msingi, kwamba matini yale aje amfae, asije akaingia kwenye mtandao wazi akapata vitu ambavyo havitaweza kumfaa katika kuboresha matokeo yake, kwa sababu unaelewa kwamba kigezo kikuu katika elimu ni kuboresha matokeo na kupata au kuafiki ule upeo ambao unahitajika katika elimu.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Je, mtandao huu ni salama? Hakuna wadunguzi ambao wanaweza kuwapotosha watoto? Kwa mfano hii programu yenu ya Quizpops.
Mtandao Quizpops ni salama zaidi kwa sababu inanuia hasa kumpeleka mwanafunzi kule darasani.
Naam. Naam.
Inakuwa ni mwalimu wa pili, ni mwalimu wa pili kwamba mwanafunzi anaweza akasoma kwa kiwango chake. Labda mwanafunzi ana tatizo katika mada fulani, katika labda somo la Kiingereza, somo la jamii, somo la kilimo, anaingia pale moja kwa moja.
Naam. Naam.
Mwanzo kuna matini ambayo yatamuongoza katika kila mada.
Naam. Naam.
Atasoma pale, baada ya kusoma atapata maswali na atafanya yale maswali moja kwa moja, na baada ya kufanya yale maswali atapokea maelezo yatamsaishia moja kwa moja pale.
Naam. Naam.
Tunaona kwamba labda maswali ameteua ni 10, amepata labda 6 kwa 10.
Naam.
Atakwenda pale katika review pale ambapo anaangalia je, masahihisho sasa. Ataelekezwa pale kwamba uliteua jibu la ba, mbona si jibu sahihi?
Naam.
Utakuwa unapata maelezo pale moja kwa moja.
Naam.
Na kwa njia hiyo nikidhani mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza mwenyewe kando na ile mafunzo ambayo anapata darasani.
Naam.
Naam.
Je, sasa tuseme elimu hii inafanikishwa kwa njia gani? Tuna watoto ambao hawana uwezo wa kutumia teknolojia.